Na mambo ya leo mageni haeshi, ya kughuri nyoyo na kukushawishi, ya kughuri nyoyo na kukushawishi. Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wa salatan wa salaman ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa. Fa usalli wa usallim ala man ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salatan wa salaman mutalazimaini ila qiyami as-saa. Wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ila al-masjid al-aqsa. Allah alimpeleka mtume usiku huo mpaka kumfikisha Aqsa, msikiti wa Aqsa. Kwa nini msikiti huu unaitwa Aqsa? Imamu al-Qurtubi rahimahullah anasema summiya al-Aqsa libudi ma bainahu wa baina al-masjid al-haram, umeitwa msikiti wa Aqsa, yani msikiti wa mbali, kutokana na umbali uliopo kutoka msikiti wa Maka mpaka kufika msikiti wa Aqsa. Wa kana abad masjid an ahli Makka fil ard, na ulikuwa ndio msikiti wa mbali kwa watu wa Makka. Yuadham biziyara, msikiti huu ulikuwa unatukuzwa wakati huo kwa kwenda kuzuriwa. Allah akasema alladhi barakna haulahu, tumempeleka katika Masjidul Aqsa, msikiti ambao tumebarikia maeneo yaliyopo pembezoni mwa ule msikiti. Qala al-Qurtubi rahimahullah bithimari wa bimajari al-anhar, ni kwa sababu ya mimea na mito. Mtazamaji wa Africa TV, wallahi nnaapa, ardhi ya Palestina ina rutuba sana. Ndio Qur'ani ikasema hivi, alladhi barakna haulahu. Mimi nimeona ni ardhi yenye rutuba sana, ina milima lakini ni milima yenye rutuba, ina sehemu nyingine ina mawe lakini ni mawe yenye rutuba. Ndio maana Qur'ani ikasema barakna haulahu. Waqila, Qurtubi akasema maana nyingine barakna haulahu biman dufina haulahu min al-anbiyai was-salihin, ni kutokana na mitume ambao wamezikwa pembezoni katika ile ardhi na baadhi ya watu wema. Wa bihadha ja'alahu muqaddasa, kwa sababu hii ndio maana pamefanywa kuwa ni pahala ambapo penye utukufu. Allah akasema linuriyahu min ayatina. Qurtubi rahimahullah akasema hadha min babi talwin alkhitab, ili tumeweza kumuonyesha min ayatina, baadhi ya alama zetu, baadhi ya alama za utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ina maana kwamba min ayatina, ina maana Allah alimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah alipoletwa hapa Baitul Maqdis katika ile safari, ilikuwa ni sehemu ya kumuondolea msongo wa mawazo aliyokuwa nao, kwa sababu tayari amewekwa katika safari ambayo hajaitarajia, na aliyoyaona pale yalikuwa ni mengi sana. Hatimaye akawa amefika. Sasa Imam Qurtubi rahimahullah akasema wal ayatu allati arahu Allahu min alajaib allati akhbara biha nnasa, alama ambazo Mwenyezi Mungu alizomuonesha mtume na mambo ya ajabu ambayo mtume alikuja kuwaeleza watu pale Makka. Wa israuhu min Makkata, na kusafiri kwake mtume usiku kutoka Makka ila almasjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa Aqsa, fi lailatin, ilikuwa katika usiku mmoja. Wa huwa masiratu shahri, kutoka Makka kwenda Falastini kwenda na kurudi ni mwezi mmoja, lakini mtume amekwenda usiku mmoja na kurudi. Wa urujuhu ila samaa, pia vile vile usiku ule ule amekwenda mpaka Baitul Maqdis Falastini, na alipofika pale akawa amekwenda moja kwa moja mpaka mbinguni. Wa wasfuhu al-anbiya, na mtume alivyowaeleza wale mitume wahidan wahidan, mmoja baada mmoja, hasbama thabata fi sahihi Muslim, kama ilivyoelezwa katika sahihi Muslim. Innahu huwa samiu albasir, hakika Allah yeye ndiye anayesikia.
vinavyosikika na visivyosikika. Albasir, yeye ndiye anayeona vinavyoonekana na visivyoonekana. Allah anaona. Kuna kamera duniani watu wameziweka za kijasusi na kuna kamera tulizo nazo, lakini Allah hizo kamera kuna mambo mengine hazioni kabisa. Kwa mfano, kamera hazionyeshi malaika, na hakuna kamera yoyote inaweza ikasema kwamba huyu ndio Jibril, huyu ndio Malakul Maut, sijui ndio Mikail, sijui ndio pepo. Kamera hizo zimefeli duniani, zimefeli. Lakini Allah Albasir anaona kila kitu kinachowezekana kuonwa na kisichowezekana kuonwa, Allah anakiona. Hadha huwa Allah, hadha huwa Allah, hadha huwa Allah. Huyu ndio Allah, ndio Allah, ndio Allah. Waungu wengine duniani, hii mizimu, midoli ni feki. Tumwabudu Allah, tumtii Allah, tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile safari, ndugu zangu, Mtume anaianzia wapi ile safari? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaianzia ile safari, anasema an Jabir radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Jabir anasimulia hakika Mtume amesema, lamma kadhabatni Quraish hina usriya bi ila baiti al-muqaddas qumtu fil hijri fajalla Allahu liya baita al-maqdis fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilayhi. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi fi kitab at-tafsir babu surat Bani Israil. Ni hadithi ya 4710. Mtume anasema katika hadithi al-Isra, anawasimulia akiwepo Jabir, anasema ilipokuwa Makuraish wameongeza kunipinga kwamba mimi si mtume wa kweli, na nilipokuwa nikiwaeleza jamani, nimekwenda usiku Baitul Maqdis mpaka nimekwenda mbinguni, mbingu ya saba, nimerudi, wakawa wananipinga. Sasa mtume anasema qumtu fil hijri, nikawa nimesimama katika hijri. Hijri ni wapi ndugu zangu watazamaji wa Africa TV? Hijri ni Hittim, ambapo kama upo pale kwenye Al-Kaaba, ukimaliza kutufu yani ukimaliza katika Hajarul Aswad unakuja mlangoni. Mlangoni kuna kijiukuta kiko pembeni, kimekaa kama vile duara vile. Pale ndipo Rasulullah mle ndani alipokuwa amekaa. Anasema fatafiqtu ukhbiruhum, anasema fajalla Allahu liya baita al-Maqdis, Mwenyezi Mungu akaniwekea wazi Baitul Maqdis, nikaanza kuwaeleza kuhusu an ayatihi, namna alama zilivyo, wa ana andhuru ilaihi, na mimi nikiwa ninaona. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, wakati nimekwenda na M2 Travel, ambapo natarajia niende tena inshallah, Allah akiondoa maradhi ya corona haya, takwenda tena ili kwenda kuangalia maeneo mengine. Tupofika pale Baitul Maqdis katika mwezi wa Rajab, ambapo ni ndani ya mji wa Jerusalem, tukafika hoteli. Tupofika hoteli tukaweka mizigo yetu, tukatimiza taratibu zote za hoteli pale, tukawa tumetawadha, na ndio ilikuwa siku ya ile ya tarehe 26 kuamkia 27. Tukaingia Baitul Maqdis. Tupofika pale getini tukakaguliwa na askari wale wa Kiyahudi au Waisraeli. Wakatukagua, wakatuuliza mmetoka wapi? Tumetoka nchi fulani. Leteni vitambulisho vyenu. Tukatoa passport na tukatoa na visa ambayo ni visa zao maalum wanazijua wenyewe, hawapigi kwenye passport. Tupowaambia, tupoonyesha namna, wakaambia okay, nendeni. Tukawa tumeingia, mtazamaji wa Africa TV, mara ya kwanza katika uhai wangu, kuishi kwangu, kukua kwangu, kusoma kwangu, tangu ninasoma nyumbani alifu kwa mwalimu wangu Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah, mpaka ninakuja kusoma Ghazali Ujiji kwa Sheikh Khalfan Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Thabit Wakatonyanga rahimahumullah, mpaka nakuja kusoma Haramain Sheikh Abbas Mustafa Maqbul, Sheikh Ishaq Abul Khair ambaye amefia Johannesburg rahimahullah, mpaka nakwenda na mashekhe wengine Nasiruddin, Sheikh Suleiman, mpaka nakwenda kusoma Mombasa Sheikh Sirajur Rahmani Nadwi Al-Qadhi kwa Sheikh Aslam, Sheikh Yasin, Sheikh Muhammad Ali, Sheikh Muhammad Hussein, mpaka nakuja kusoma Madina, Sheikh Dr. Ibrahim bin Umair Al-Madkhali, Dr. Abdullah bin Mubarak bin Hariq, Jamal Al-Qadhi, Abdul Majid Fagihi, Muhammad Awaji, Abul Khalil, Muadhin Masjid An-Nabawi, Dr. Umar Hassan Kamal. Nakuja kusoma haya yote tumeyasoma, lakini nilikuwa sijaona. Sasa tulipoingia pale jioni, tukafika pale. Tulipofika pale tukaenda moja kwa moja, kwanza tukasali. Tuliposali Maghrib na Isha, ilikuwa siku ile msikiti wote wa Aqsa ni darasa tu kuhusu Isra wal Miraj, spika zinafanya kazi. Nilishuhudia na kuona, sijaona askari yoyote wa Kiisraeli aliyekuwa anaziwia darasa zile zisiende siku ile, sikuona. Basi tukapelekwa moja kwa moja, tukaenda pahala ambapo Rasulullah alipomfunga Buraq, ambapo mitume wengine nao walikuwa wakimfunga pale. Tukaonyeshwa pale na pale, ile sehemu nikagusa kwa mkono wangu mwenyewe wa kulia, nikaishika namna hii. Tukatoka hapo tukaletwa pahala ambapo Rasulullah alipofika aliwakuta mitume wote wanamsubiri pale, akawasalisha rakaa mbili, na sisi tukapaona pale pahala tukasali rakaa mbili. Nikamuuliza yule mwenyeji wetu kwamba kwa nini hapa? Kwa nini hapa? Kwa sababu tumekuta ni kama kijichumba kidogo, kijimihrabu kidogo pale, na ndani kumewekwa msala, na hatukuziwiliwa na askari yoyote wa Kiyahudi. Lazima niseme ukweli, hata kama mtu unamchukia hajakufanyia baya, usimsingizie uongo. Na pale kwa nyuma hapa pameandikwa mara ya mwisho imefanyiwa ukarabati mwaka 933 Hijria. Tukaambiwa kwamba hapa ndipo Rasulullah alipokuwa amewasalishia mitume wote. Baada ya pale kushoto sasa unatembea kulia, unatembea kushoto kama hatua 3, 4, 5, ndio kuna sakhra. Ndio kuna sakhra, kuna jiwe pale. Rasulullah pale ndipo wakaanza safari na Jibril. Wakati Rasulullah na Jibril wanaruka kwenda juu, ikawa nini kilichotokea pale, mtazamaji wa Africa TV? Lile sakhra, lile jiwe liling'oka, likawa linapanda na Jibril na Rasulullah alayhim assalam. Fawakaza au farakazahu Jibril. Jibril akalipiga mkono, mguu, akaambia innaki, wewe jiwe, lam tuda, hujaalikwa mbinguni, huyu ndiye aliyealikwa. Lile jiwe, mtazamaji wa Africa TV, halijarudi, liko hivi na chini pako wazi. Tukaenda kule chini, ni sehemu imewekwa kama kijimusalla, tukapata rakaa mbili. Baada ya kupata rakaa mbili tukatoka tena hapo, tukaenda sehemu ambapo Rasulullah sasa ndipo aliporuka juu ya sakhra kama hapa. Ile sehemu wameweka kama kuna kio, ni sehemu ambayo inalindwa sana. Basi bahati nzuri wameweka kioo na kumewekwa taa. Kila mtu unajua anataka aingize mkono wake, na mimi nikaingiza mkono wangu pale nikagusa pale. Baada ya hapo tukawa tumetoka, tukarudi msikitini, ndio moja kwa moja tukakaa kwa ajili ya kusubiri mambo mengine. Kwa leo tuishie hapa, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja tutawaeleza baada ya kuingia katika Masjidul Aqsa nini nilichokwenda kukiona kitu kingine na maeneo yale pale. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na mambo ya leo mageni haeshi, ya kughuri nyoyo na kukushawishi, ya kughuri nyoyo na kukushawishi.